Service Facility Trust. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2018, Kamati ya Ulinzi na Usalama na uongozi wa wilaya ulifanya maamuzi ya kusitisha huduma na shughuli zilizokuwa zinatolewa na Water Service Facility, bodi iliyokuwa inafanya kazi ya kusimamia bodi zingine za maji ambazo ni watoa huduma katika wilaya ya Hai, wilaya ya Siha na wilaya ya Moshi vijijini. Na maamuzi hayo yalifanyika wilaya ya Hai kwa maana ya kwamba huduma zilizokuwa zinafanyikia hapa, ofisi na makao makuu yalikuwa hapa, lakini hata usajili wa Water Service Facility uliidhinishwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Hai kama trust. Kwa hiyo tulifanya maamuzi hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya kufanya uchunguzi wa kina tukiegemea kwenye taarifa tatu za muhimu. Moja ni namna taarifa ya kamati ya ulinzi na usalama, namna walivyokuwa wanajiendesha, shughuli walizokuwa wanafanya katika wilaya ya Hai. Na taarifa ya pili ni taarifa ya baraza la madiwani. Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya hii liliona kwamba ni mzigo kuendelea kuwa na Water Service Facility kwa maana ya kazi zake, kazi ambazo zingeweza kufanyika na bodi zile ndogo, zile bodi ndogo ndogo za kawaida, na wanazifanya vizuri hata hivyo. Lakini sababu ya tatu, taarifa ya tatu, tulirely kwenye taarifa ya ukaguzi. Ilibainika kwamba Water Service Facility kwa makusudi hawakuwa wanakaguliwa na hawakuwa wanatoa taarifa ya ukaguzi. Lakini pili, kukabainika taarifa zingine za kijinai kupitia vyombo vya dola. Ikabainika upotevu wa fedha, ikabainika matumizi mabaya ya mali za umma, mali zilizokuwa zinamilikiwa na mradi ambazo zilipaswa kuwa zimekabidhiwa serikalini. Lakini pia tukabaini upotevu mkubwa na matumizi yasiyo sahihi ya fedha zinazopatikana kutokana na uendeshaji na shughuli za Water Service Facility. Kwa hiyo kwa sababu hizo tukaamua kusitisha huduma zake kama kamati ya ulinzi na usalama. Sababu hizo tukaamua kusitisha huduma zake kama kamati ya ulinzi na usalama, na tukasitisha ili hatua zingine zifate.
Hapa jana kwa kweli kwa kazi moja kubwa tulipata kutoka vyombo vya habari, lakini pia tuliandikiwa rasmi na taasisi yetu ya TAKUKURU kuhusu jambo hili ambalo lilikuwa linaendelea hapa Hai, na nikaona ni vizuri nifike hapa, na Mheshimiwa Waziri akaniagiza nifike hapa kushughulikia jambo hili na kuchukua maamuzi kwa lengo la kumaliza tatizo hili. Kama ambavyo mkuu wa wilaya ameeleza, Water Service Facility Trust ni taasisi ambayo ilisajiliwa Novemba mwaka 2011 na kupatiwa hati ya usajili namba 426 kwa mujibu wa sheria ya udhamini. Taasisi hii inafanya shughuli zake katika wilaya za Hai, Siha na Moshi vijijini kama mtoa huduma. Kwa muda mrefu, kama mnavyofahamu, pamekuwepo na mgogoro kuhusu uhalali moja wa kisheria wa taasisi hii katika kufanya kazi za maji, na hii inatokana na ukweli kwamba pamoja kwamba taasisi imesajiliwa kisheria, lakini sheria yetu ya maji namba 12, sheria ya maji ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 12 mwaka 2009 inataka kwamba taasisi zote ambazo zinafanya kazi katika sekta ya maji zisajiliwe katika halmashauri husika. Bahati mbaya wenzetu hawa walikuwa hawajachukua hatua hizi. Kwa hiyo pamekuwa na huo mgogoro. Lakini katika siku za karibuni pameibuka tuhuma za ubadhirifu wa rasilimali hizi ambazo wamekuwa wakizitumia, na tuhuma hizi zinaelekezwa kwenye taasisi hii na Water Service Facility katika kipindi chote hichi ambacho wamekuwa wakifanya kazi katika kuhudumia hizi taasisi kitaalamu pamoja na kuwapatia vifaa hivyo kwa makubaliano ambayo walikuwa nayo. Hata hivyo, kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza, hizo ambazo nimezieleza na zile ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezieleza, tumeona kwamba tukiziacha changamoto zikaendelea bila kuchukua hatua, kuna hatari ya kuathiri utendaji wa hizi bodi na hivyo kuathiri utoaji wa huduma ya maji katika maeneo husika. Kwa sababu hiyo, wizara imechukua hatua zifuatazo, na haya nayatangaza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Ambao amenielekeza jana baada ya kumpa taarifa ya kikao chetu. Kwa jambo la kwanza, tunasitisha sisi kama wizara shughuli za Water Service Facility Trust katika kutoa huduma ya maji mkoani Kilimanjaro ili kutoa fursa ya uchunguzi na kushughulikia changamoto za kisheria hizo ambazo nimezieleza ili wakidhi matakwa ya sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 12 ya mwaka 2009. Na nielewe moja, lakini pili, tutafanya tathmini ya mali zinazoendeshwa na shirika hili wakati na baada ya kukabidhiwa mradi. Si hapa katikati wanaweza kuwa wamepata mali zao wenyewe. Sasa lazima zitambuliwe ili zile ambazo za serikali zichukuliwe na zile ambazo za kwao wakabidhiwe kama taasisi huru iendelee na shughuli zake. Sasa lazima tuwe na chombo kingine cha kufanya kazi hizo hizo ili hizi bodi zisiathirike. Kwa tumeiagiza mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Moshi MUWASA kusimamia utekelezaji wa majukumu ya taasisi hii na kuhakikisha kwamba bodi za maji za watumiaji maji katika wilaya hizo tatu zinaendelea kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Na ndio maana tumekuja na mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ameagiza hilo kwamba bodi yetu ya wakurugenzi ya mamlaka ya MUWASA wachukue jukumu hili, watasimamia jukumu hili hadi uchunguzi utakapokamilika ama watakapopata maelekezo mengine kutoka wizarani. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo tunalifanya kama serikali ni kwamba tumeanza mchakato wa kuanzisha mamlaka ya maji katika maeneo husika, kwa maana kwamba tutaunda mamlaka ya maji hapa na tutaunda mamlaka ya maji ama tutaunda mamlaka ya maji moja ambayo itahudumia wilaya tatu za Hai, Siha na Moshi vijijini, ama tutaunda mamlaka moja moja kwa kila maeneo haya. Sasa huu ni mchakato ambao wataalamu wetu wameshaanza na tumewaagiza mchakato huu ukamilike kabla ya mwisho wa mwaka huu ili eneo hili liwe na mamlaka ya maji.
Pongeza na nikushukuru kwa maana ya nishukuru wizara, wewe waziri mwenyewe kwa kuchukulia hili swala kwa uharaka uliokuwa unastahili, na toka tumechukua hatua hizi hakukuwepo na mkwamo wowote wa kutoa huduma. Ushahidi mwingine kwamba bodi hizi zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo watakapokuwa wanasimamiwa na mamlaka sasa, mamlaka inayoongoza, mamlaka bora nchi nzima, tunaamini kwamba performance itaongezeka 87%, itaruka mpaka 100%. Lakini jambo kubwa na la muhimu zaidi ni kuhakikisha sasa, kama ulivyoelekeza, tunaelekea kwenye ile mamlaka ya maji kwa namna ambavyo mamlaka yenyewe hii itakavyotushauri, kwa namna ambavyo serikali itakuwa inaona inafaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa
Bora ya mtoto wako. Karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa.